Hekima haipuuzwi. Mara zote hekima inapoonekana mahali ni kwa ajili ya kutatua changamoto fulani. Hekima haipuuzwi. Ukiipuuza hekima utawajibika tu. Ikitokea kuna mtu anakupa hekima itakayokusaidia kutatua changamoto fulani mahali, iwe kwenye nchi, iwe kwenye familia, iwe kwenye huduma, mahali popote ambapo kuna changamoto, kuna watu wanayo hekima ya kutatua hiyo changamoto. Ukiona unapewa hekima namna ya kutatua changamoto alafu unakataa ile hekima, maana yake ni kwamba wewe umekuwa na hilo tatizo. Sasa tatizo lilivyo ni kwamba usipolitatua linaendelea kuwepo, haliishi. So ni vizuri kwenye changamoto yoyote inayojitokeza uwe na tabia ya kuwajibika kutafuta majibu ya hiyo changamoto. Hekima haipuuzwi. Kuna tatizo mahali, wakati mwingine kubali uwepo wa tatizo, shirikisha watu wengine kutafuta majibu. Na wakati mwingine lazima wengine waumie ili ulete solution ya mambo fulani. Lazima watu wengine wakubali kuumia, lazima, hatuwezi kukwepa. Mko kwenye kampuni, kazi haiendi vizuri na mkagundua kuna mtu fulani ndio chanzo kazi haiendi vizuri. Mnagundua kabisa huyu ndio chanzo. Kuna mawili, abadilike, afuate sheria za kampuni ili kampuni iende vizuri, muokoe jahazi, au a step down kampuni iweze kwenda. Sasa kampuni ikiwa inayumba, alafu kuna watu wakakwambia kampuni inayumba na wakakupa na tatizo, tatizo la kampuni kuyumba ni huyu na huyu na huyu. Kabla ya kumfukuza, fanyeni tafiti zenu. Mkigundua ni kweli kampuni inayumba kwa sababu ya huyu, kaeni naye chini, mwambie ndugu yetu, kampuni haiendi vizuri, inayumba, na kinachofanya kampuni yumbe ni kwa sababu yako, kwenye namna hii na hii na hii haujatenda vizuri, so inabidi uwajibike. Kuna namna nyingi ya kuwajibishwa, either ubadilike uende na mfumo wa kampuni, au uachie nafasi wengine waendelee. Uking'ang'ania unaendelea kufanya watu wengi wanaumia kwa sababu ya kwa mtu mmoja. Na ni hekima wakati mwingine kukubali makosa kwamba ni kweli sijafanya vizuri, naombeni msaidizi. Sio dhambi. Sio dhambi.